Mfululizo, tunatafuta ubingwa wa sita mfululizo. Hatuna wasiwasi, hawa wazee wa red card kama jezi yao, hatuna wasiwasi kabisa.
Wamesajili vizuri, wanaweza wakawapeleka tena mpaka mechi ya mwisho ndio mkaweza kutangaza ubingwa.
Kwanza ndio timu pekee sasa hivi inakosa huduma ya mabeki wa pande zote mbili, kushoto na kulia. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi tukikutana nao au timu yoyote sasa hivi inayokutana na Simba ni uchochoro tu. Yaani sana, yani mlima karanga amevuna kaanika karanga zake karibu na eneo la shule. Unategemea nini?
Tumeshuhudia mchezo ambao pia ulikuwa na matukio kama red card pamoja na penalti. Wapo ambao wanailaumu teknolojia ya FVS. Kwa upande wako na maoni yapi?
Watalalamika sana. Mimi nasema kwamba tunapaswa kuungana pamoja wapenda michezo, kuipa kongole sana bodi ya ligi pamoja na TFF kwa kutuletea mfumo wa kidigitali ambao unatuonyesha mtu akifanya uhalifu anaonyeshwa sehemu gani. Hii ni sana kufunga CCTV kamera. Umenielewa? Unaposema umeibiwa, unaweza ukaenda kuview mwizi wangu alitokea eneo gani. Kwa Simba hiki kitu walishazoea kufanya ubathilifu kwenye ligi. Umenielewa? Na msimu ulioisha ulikuwa na malalamiko mengi sana juu ya waamuzi. Sasa hivi bodi ya ligi na TFF wameamua kumaliza ule utata wa kuwalalamikia waamuzi. Bwana, ukiona una shida, una malalamiko yako, kocha au benchi la ufundi unaruhusiwa kumfuata mwamuzi photo official, na photo official atamuita wakati. Bwana, nenda ka review ile tukio. Benchi hili au kocha huyo hajalizishwa na maamuzi, nenda kafanye review. Akienda kufanya review anaangalia malalamiko ni sahihi au sio sahihi. Kama ni sahihi anachukua hatua. Na ndio hicho mnachokiona kwa upande wetu, kwa ndugu zetu hao. Almost tukio linaweza likafanyika zikapita ndani ya dakika 2 au 3. Umenielewa? Baadaye mwamuzi anaitwa, anaenda kufanya review, anajiridhisha kweli jamaa wamefanya makosa. Kwa mfano ile tukio leo Mligo alilofanya leo ni tukio la kibinadamu. Hata ungekuwa wewe bro, ndio kaka yako au mdogo wako anacheza, tukio alilofanya Mligo sio la kibinadamu. Tukio alilowahi fanya Duchu sio la kibinadamu. Tukio alilokuja akalifanya yule Jabali sio la kibinadamu.
Jabari.
Na wanasema mchezo mpira play fair. Wale jamaa ni maharamia. Mpaka najiuliza, Simba ni Watanzania wenzetu? Umeelewa? Ni Watanzania wenzetu au wametoka nje za nchi wamekuja kuvamia?
Kwa maana hiyo FVS imekuja kuwaumbua Simba.
Simba ndo wanaumbuka. Ndo timu pekee kwenye ligi yetu yenye utovu wa nidhamu, na hiyo wamejidhihirisha kila mchezo. Mchezo wa tatu, mchezo wa tatu, nitafutieni duniani, nitafutieni duniani iliyowahi cheza mechi tatu, mechi tatu zote kapewa kadi nyekundu. Nitafutieni, ipo hiyo? Ukigugo hata sasa hivi nakuletea Simba. Tuliwaambia Simba fanyeni usajili, msiokote okote tu wachezaji. Umeona madhara, unaenda kwenye kijiwe cha kahawa wanapiga stori za kuhusu mtu fulani kwamba anajua kucheza ndondo, wewe unaamua kwenda kumchukua na mnamuweka kwenye kikosi chako. Mwisho wa siku analeta tabia za ndondo kwenye ligi, inamwadhibu, unaanza kulalamika. Teknolojia hiyo sio ubinadamu. Mimi nawaambieni, nafasi bado wanayo. Umenielewa? Nafasi bado wanayo, dirisha dogo linakuja. Warudi sokoni, wajifunze kwa Yanga namna kufanya usajili, wajifunze kwa Singida namna kufanya usajili. Singida mpaka leo imepewa hukumu ambayo sio yule mwamuzi na yule mchezaji. Simuona muda masaa machache kuelekea mchezo wa Simba, maamuzi anatolewa, Tegisi anafungiwa. Umeelewa? Na faini ya milioni 5. Ile walikuwa wanapunguza nguvu ya Singida. Umeelewa?
Kwa maana hiyo Simba walikuwa wanahofia sana Singida.
Vibaya. Leo Simba ule ushindi, ukiangalia magoli yote ya Simba hakuna goli la halali.
Kwa maana hiyo hawakustahili alama tatu.
Hawajastahili. Na pia mimi naomba kwenye mchezo wa leo Simba apokonywe point, arudishiwe Singida. Umeelewa? Kwa maana gani nazungumza hivi? Kwanza, ushindi aliopata magoli mawili yote aliyopata sio halali, jambo la kwanza. Jambo la pili, wamefanya kosa la kujirudia kwenye kanuni mpya za ligi yetu. Sasa hivi wamesema hivi, ukifanya kosa la kujirudia unapokonywa point.
Mara ngapi?
Simba hawajasema mara ngapi, Ila ukifanya kosa la kufanyaje? La kujirudia. Simba ile tukio la kadi nyekundu limejirudia mara ngapi?
Mara ya tatu leo.
Kutenda kosa si kosa, kurudia kosa Wamehalalisha tena kwa mara ya tatu kwamba wao ni wazoefu wa kufanya makosa.
ndio kosa.
Kwa hiyo moja kwa moja Simba inatakiwa pokonywe pointi kwa mjibu wa kanuni, na wanisema pointi 5. Simba mpaka leo ana pointi ngapi?
9.
9. Akipokonywa 5 Anabaki na pointi ngapi?
4. 4.
Pointi halali za Simba mpaka sasa hivi kwenye msimamo, mimi najua Simba na pointi 4.
Mnawahofia?
Sio tunahofia Simba. Nikwambia kitu kimoja, ili ukimaliza mzunguko kwenye ligi yetu unakuwa na alama 90, sio? 3 mara 30 90. Ili uweze kuwa bingwa bila kufungwa, maana uwe na alama 90. Umeelewa? Tufanye hivi, Simba tumpe pointi mpaka sasa hivi, hata kama hajamaliza, afungwe asifungwe, tumpe pointi awe na pointi 80. Yanga tufanye na alama 10. Yanga bado anamshinda Simba, anakuwa na alama 90, Simba anaganda kwenye 80.
Kwa sababu nyewe ni bora kuliko wao.
Mara 100. Mara 100.
Wanalibasageye pale.
Blaza.
Assist ya 4 leo.
Blaza. Hizo assist 4 amezipata kwa nani? Dhidi ya mpinzani gani?
Kagera, Pamba na Singida.
Ndio maana nimekwambia kwa mfano leo Simba amecheza na Singida Black Stars. Chama amefunga goli. Inahesabika assist kutoka kwa Mpanzu. Umeelewa? Je, goli la Mpanzu ni halali? Jibu linakuja hapana. Goli la Chama sio halali. Umeelewa? Goli la Chama sio halali. Maana tayari nani Libasse sio hana assist hapo. Tunafuta. Umeelewa? Ukija goli la pili kwa penalty, ukiangalia ile penalty ilivyotokana, mazingira sio ya halali. Umeelewa? Na yule mchezaji hajampushi mchezaji wa Simba wala hajacheza ule mpira kwa mkono, ameweka tuta. Maana ukiondoa zile goli mbili, Simba ana 0. Nani ametengeneza assist hapo?
Bwana, shukrani sana bwana.
Kweli.